Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea matangazo haya tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Leo tupo kwenye barabara kuu ijulikanayo kwa jina la barabara ya Mwami. Kwa wale ambao ni wakaaji wa Uvira, najua wanajua barabara hii. Sababu ya sisi kuwa hapa ni kwa sababu kuna vijana ambao walijiunga kwa ajili ya kufanya usafi kwenye barabara hii. Na nikukumbushe tu ya kwamba watu ambao waliunda hichi kitu kwa ajili ya usafi wa barabara hii ni watu ambao wanajulikana kwa jina la Les Amis de NGANYA MWENDO DIEU-MERCI na les membres de la Fondation Maître Libwe Mufumbe Medar, wakisaidizwa na vijana wenzao ambao wanajulikana kwenye majina la DNGP na MDVC. Sababu ya TV ya AC Company kuwa hapa ni kwa sababu ya kuangalia ni jinsi gani vijana walijiunga na wamama, wababa, wakubwa, wadogo kwa ajili ya kufanya usafi wa barabara hii. Barabara hii ni barabara kubwa kwa ajili ya jamii la Uvira, lakini mazingira sio mazuri, na ukichunguza hata mifereji yao ina uchafu mwingi ambao unaweza kuhatarisha hata afya ya binadamu. Ndio maana leo hii waliamua kujiunga ili kuangalia ni jinsi gani wanaweza rekebisha mazingira ya barabara hii. Kwa hiyo usitoke kando ya TV yako ili kujua ni kipi kitakachojiri siku ya leo. Karibu. Hapa tayari ninaye kijana ambaye atajitambulisha na jina lake na atapata kutuelezea mengi kuhusu siku ya leo. Habari yako?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maître Ghislain Kabamba, niko président national wa Dynamique Nationale des Jeunes pour le Pouvoir du Changement.
Okay, nilikuwa nataka kujua kwa nini leo mko hapa
Unajua kama sisi ni vijana ambao tunatumika juu ya mabadiliko, juu ya maendeleo, juu ya kukua mwananchi bora. Na wakati tunaona mji wetu unaenda kuharibika polepole na watu iko wanaangalia, hatuwezi kubakia kimya, tunapashwa kutanana na kuongea, tujue nini kipi tutafanya ili tusaidie mji wetu kwenda mbele. Na ndio maana ma structure za mingi mingi, notamment Dynamique Nationale des Jeunes pour le Pouvoir du Changement, Fondation Maître Mufumbe, Baami ya Dieu-MERCI NGANYA MWENDO, tulikutanana na wengine wananchi wa Uvira ambao walitaka kusema tu prêcher par un exemple, tupane mfano, tuamushe zamiri za wakaaji wa Uvira, pia tuamushe zamiri za viongozi wa Uvira na wa viongozi wa Sud Kivu wote kuhusu hizi barabara mbili, notamment hii barabara Mwami na barabara Route Espoir. Unaona ni barabara ambazo ziko mbili muhimu ndani ya mji wetu wa Uvira, na zile barabara zinaombwa kujengwa kwa réhabilité juu ya kusaidia watu. Unaona ingine ma province quand même kuma bitu iko nafanyika, ingine ma ville banapima kuréhabiliter barabara fulani fulani, lakini hapa kwetu wapi tunaona sasa vile viongozi wanalala. Alors tuliambiana kama vile vijana ambao wanatumika juu ya mabadiliko, tufanye nini? Tufanye SALONGO hapa, maana wakati maji takuya hapa haitachagula autorité, haitaenda kwa autorité tu, tena pia kwa kila mkaji mwenyewe kwa hapa pembeni pembeni, na maafa inaweza kuwa tena mengi. Donc kitu yenye lifikia Mulongwe nafasi nyingine ni vitu ilipashwa lamusha zamiri za kila mmoja, ili tukamate ile tunaita ma précaution juu ile mambo isipitikane tena.
na umuhimu gani ambao uliwasukuma ninyi mpaka kufanya usafi kwenye mabarabara hii.
Nawazia kwamba tu hata katiba yetu ya nchi inasema kwamba kila mtu anapashwa ishi kwenye mazingira bora, na ile mazingira bora ni sisi ambao tutafanya ile mazingira ikuwe bora. Na kwa hiyo tulisema, unaona hii fasi ambayo tuko tunatumika hapa ina affecte même kul hata kule ku mairie, c'est-à-dire maji za kutoka huku zinaweza enda détruire hata mairie, kubomoa mairie kule, kubomoa manyumba kule chini fasi ya mabureau. Alors tulisema hii ni fasi muhimu kabisa kwenye commune yetu ya Kalundu, tukasema hapana, tuanzie hapa, hata jilimite tu hapa. Leo tuko hapa, mara posho ingine tutakuwa fasi ingine, ili tuendelee kuonesha kwamba tunazamirika na tunatafuta tuone namna gani pamoja vijana wote pamoja na miungano yao wanaweza saidia kwa maendeleo ya nchi na kufanya watu waishi katika mazingira bora.
Na ni kipi ambacho unaweza kuwaambia wakuu viongozi wakifanya kufuatana na hichi ambacho mmejitolea ukifanya siku ya leo?
Kitu ambacho tunaomba viongozi, nawaza wamepata madaraka wala pouvoir juu ya kutusaidia kupata suluhisho kushida zetu kama vile wakaaji. Na shida ambazo zinatukumba ni kukosa barabara bora. Unaona hii barabara ya Route Mwami, unaona hali iko ndani. Unaona Route Espoir pale maaccident zinaweza fanyika, mifereji iko bouché. Alors ni kitu ambacho sisi tunatafuta kuamsha zamiri za viongozi, kuambia muda nafika ambamo nyinyi na nyinyi mnapaswa kujiimpliquer mu action ya développement, mu action ya changement, ili vile yetu ambayo ingali ya mupya quand même nayo ipate sura ya kukua vile, ipate sura na kuonesha kama ndio mna viongozi, mna pia wakaaji ambao wanapenda muji. Na hii yetu ni sens ya patriotisme, ni sens ya éveil ya conscience yetu na viongozi wetu. Nawaza tunaomba kwa leo, tunaomba viongozi wetu wafanye plaidoyer kama ku niveau ya mairie abezi pata pesa ya kujenga hizi barabara, maire na wengine wa collaborateur wake wafanye plaidoyer ku niveau ya province ili na sisi tuone mabarabara hizi zinakuwa réhabilitées. Donc watoto, unaona tuko hapa pembeni ya hospital, kama kuna kwa urgence mgonjwa il faut bamtransférer kwa hôpital général, barabara gani atapita hapo? Hapana. Batoto biko nda ku masomo, il y a toutes les possibilités possibles maaccident zifanyike na tunaanza lia. Ndio maana tunahitaji hii mabarabara batusaidie bazirehabilite kwa faida wa kaaji wa mji wa Uvira.
Na kwa kumalizia tu, kuna swali lingine nilitaka kukuuliza. Na kwa vijana wenzako ambao kidogo wapo manyumbani tu, hawajali mazingira ya nyumbani, hawajitumi kwa chochote kwa ajili ya jamii, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Asante tena kwa swali. Unaona, changement haiko kitu inafanyika, haiko kila mtu ndio anakuwaka sensible ku changement. Ile ma habitude, ma mauvaise habitude wala zile tabia mbaya ambazo watu, unaona hata hapa kuna watu wanauzisha hapa usiku na mchana na kila siku, lakini unaweza jiuliza namna gani fasi kama hii kunaweza kuwa uchafu kama na huu, ambako watu wanakuwa wakifanya kazi zao, wanakulisha watoto hapa, wanasomesha watoto hapa, lakini wanapaacha vile. Wao waone hata kama hapa kuna présenter danger fulani juu ya afya yao, juu ya hii mamaji zile zinatoka kwa kuyulu, hawaone ile. Donc sisi nawaza ni mwanzo ya kuamsha zamiri hata zile za wale wenzetu vijana ambao walibakia nyumbani. Maana tulipita kwenye media wala kwenye maredio hapa mjini kwetu, tukahimiza vijana wote wale ambao wanapenda mabadiliko, wanapenda usafi wa nchi, wanapenda usafi wa mji, wakuje wajiunge na sisi ili tufanye kazi mahali hapa na tuoneshe wakaaji wa wenyewe wanaishi hapa wasitupe tena uchafu ndani ya mifereji hii, na kila siku ya posho wajikaze kufanya kama hivi. Wakafanya hivi, hii mambo yote haitaonekana. Alors tunatafuta kwanza kujina Dynamique Nationale des Jeunes pour le Pouvoir du Changement na ingine miungano yote ambayo ilikuja leo na vijana wa quartier, kuwaféliciter, kusema en tout cas courage, merci kuona walisikia ile appel yetu na wakajiunga na sisi ili pamoja tufanye kazi. Na waza kama vile nilivyosema, tuko hapa leo, lakini siku zingine zinakuja, tutashuka kama ni Kalundu, tutashuka kama ni Mulongwe, tutaenda ili tuendelee kuamsha zamiri za wale wakaaji wote wa mji wa Uvira wajue ya kwamba hakuna mtu atafanya Uvira kuwe mji ambao kweli inaheshimika isipokuwa ile relation wala ile collaboration entre population na viongozi. Lakini viongozi nao wazamirike, wasaidie, paske wakati tuseme, tunaona sasa tunavitupa hapa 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 pembeni, wakati hatuna gari kwa mfano ya kukia kuvizola juu ende vitia fasi ambapo binastahili kukua, maana tena vitarudia mle mle mfereji. Donc tunaomba pia viongozi watusaidie wakati tunafanya kazi kama na hii, watusaidie na gari ambayo inaweza kubeba hii machafu na kwenda itupa fasi kwenye na stahili, ili asirudie tena ndani ya mifereji.
Mtazamaji wangu, najua umemsikia kijana huyu, ni mmoja kati ya vijana wakaaji wa Uvira ambaye ameamua kujitolea kuja kufanya usafi na ameona umuhimu wa yeye kujiunga pamoja na vijana wenzake ili kutengeneza mazingira ya leo. Nampenda kwa sababu ni kijana ambaye anajali, ni mzalendo, anajali jamii na ndio maana mpaka sasa hivi amefikia hatua ya kujitetea hata mbele ya kamera. Acha niseme tu shukrani kwake na azidi kuwa na moyo, maana yeye bado kijana, azidi kujituma sana. Kuna vingi ambavyo vinakuhitaji. Shukrani.
Nashukuru kabisa.
Hapa tayari ni Kijana mwingine atapata kutueleza yeye ni nani sasa kwenye jamii ambayo iliamua kujiunga siku ya leo, na atajitambulisha pia jina lake. Habari yako kijana?
Salama salama, kwa majina naitwa NGANYA MWENDO DIEU-MERCI. Mimi ni mwanasiasa katika muji wetu wa Uvira. Muji.
Asante sana, nafurahi kusikia kwamba wewe ni mwanasiasa na pia nafurahi kukutana na mwanasiasa. Kwa ajili sisi naweza nikasema sisi Wakongomani tunasema kwamba wanasiasa ndo wanasababisha mpaka Kongo yetu leo inashindwa kuwa na amani, inashindwa kuendelea, inashindwa kuwa na usafi. Na leo hii umeamua kuja wewe mmoja wa wanasiasa kuja kujiunga pamoja na vijana. Ili kuwaje?
Imekuwa vizuri sana kwa sababu tuliona ya kwamba wanasiasa wengi wanazungumza sana, wanazungumza kwenye ma television, wanazungumza kwenye ma radio, wanasema mambo ila hawayafanyi. Awe mtu mwenye yuko ku pouvoir, awe mwanasiasa mwenye yuko mu opposition, wanasema mais kazi hawaifanyi. Sasa mimi siko pouvoir, mais mimi niko mwanasiasa mwenye yuko indépendant. Niliona kwamba hii barabara imeshaharibika na mifereji ilikuwa ilishayala na mchanga. Tukasema kwamba mvula inaweza ikanyesha na kama mchanga shakuwa mingi kwenye mfereji, maji inaweza déborder na inaingia kwenye manyumba. Nikasema kwamba hii barabara na ile barabara ya Espoir ni lazima zitengenezwe. Sasa tukasema namna gani tunaweza kuongea wala tunaweza kufanya plaidoyer auprès ya ba autorité, soit auprès ya gouverneur wa province na mbele ya meya wetu wa mji. Tukasema kwamba ni lazima tufanye kazi ya SALONGO ili kupitia ile kazi tu conscientiser raia yetu, tuonesha kwamba tuna besoin hii barabara ikuwe mu état ya mzuri, na kwa autorité yetu tuonesha kwamba entretien yayo ni ya muhimu sana, kwa sababu état iko ndani aina ya mzuri. Hata mkishuka kule chini mtaona kama mifereji zimwa zishabomoka na maji inaingia kwenye barabarani. Donc imekuwa hivyo.
Na wewe kama mwanasiasa, je, haya ni mawazo yako ambayo uliamua mwenyewe au kuna wanasiasa wenzako ambao mlijiunga kwa mawazo mpaka mfikie kufanya hichi kitu siku ya leo?
Ndiyo, wazo linaweza likatoka kwa mtu mmoja, ila ile wazo linaweza kuwa développé na watu wengi. Ndiyo, nimepata ile wazo na nikaambia mwanasiasa mwenzangu ambaye ni Maître Libwe Mufumbe Meda na organisation yake hapa ambayo inaitwa Fondation Maître Libwe Mufumbe, tuangalie namna gani kwa pamoja tunaweza tukafanya hii kazi ili tuweze kusaidia watoto wa Uvira na ili tuweze kusaidia watu wenye wanaishi kando kando na hii ma avenue, wakati mvula itakuwa mambo yasiharibiki juu ya ma érosion. Njo kwa maana mimi na Maître Libwe Mufumbe tukasema kwamba tukuje hapa tufanye kazi ili tuweze kuinterpeller autorité kupitia hii kazi, batengeneze barabara. Hapana tu ina ile barabara Espoir, kwa sababu Uvira déjà ni muji, Bukavu wanajenga mabarabara nyingi. Hii ni muji wa pili katika jimbo letu la Sud Kivu, na mpaka hivi barabara ingali mu état mbaya na inatia haya kwenye muji wetu wa Uvira.
Mtazamaji wa AC Company TV, nimeridhika kukutana na mwanasiasa ambaye ameamua kujitolea leo na kujiunga pamoja na vijana kwa ajili ya ukarabati wa barabara hii. Na kupitia yeye huenda tutapata kujua ni vitu vingi ambao sisi wote tunakuwa tunajiuliza kwa nini, kwa nini. Mwanasiasa Dieudonné, nikuulize kwa mara nyingine.
Dieu merci, Dieu merci.
Dieu-MERCI. Kwa nini watu wengi wanakuwa wanatupia, wanashtumu sana na malalamiko yao wanawatupia ninyi wanasiasa kusema kwamba hamuwajali?
Ndio.
Kwa nini?
Ndio, watu ni lazima waseme hivyo kwa sababu wanasiasa wetu ni watu ambao wanasema tu kwa midomo, hawatendi. Tukiangalia mfano kwa mwanasiasa wa Tanzania ambaye amechaguliwa kuwa rais, John Pombe Magufuli, ni mtu ambaye anasema kitu na anakitenda, na hiyo ndio siasa iliyo kweli. Na ndio kwa maana sisi kupitia hii makazi tunapenda tuoneshe watu ya kwamba tunahubiri kupitia matendo yetu. Donc tunasema kupitia matendo, tunaomba wa viongozi wa mji wetu wa Uvira na wa province watengeneze hizi barabara kupitia matendo, na matendo ni kazi ambayo tuko tunafanya hapa, ambayo itaonyesha kwamba ndio raia wanasusi vitu vikue mzuri, na ndio maana tunafanya makazi juu baone ya kwamba benye tuko tunafanya haina tu ya kinywa, ni vitu benye tunafanya na biko accompagné na mageste fulani, na ndio maana tuna imize, donc na ndio maana tuna imiza wafanya siasa wenzetu wasiwe tu wa kusema na wakuwe pia wa kufanya matendo, wakuwe wa mouvance bebiko pouvoir wala benye biko opposition, wakati wanasema kitu na wanalitenda. Shi tulisema kwamba tutafanya kazi hapa na tuko hapa na tuko tunaifanya na watu wote wanashuhudia ayo mambo. Kwa hiyo tunatumika kwa kusema na kutenda pia.
Tayari umeshatuma ujumbe kwa ajili ya wanasiasa wenzako. Kipi ambacho unakiambia raia sasa wa Uvira na Kongo kwa ujumla?
Ndio, kwa raia wa Uvira tunaambia raia ya Uvira ya kwamba maendeleo ni ya watu wote. Maendeleo sio tu ya watu ambao wanaongoza, maendeleo ni ya wanaongoza na raia pia, kwa sababu wakati raia haisaidiani na viongozi, maendeleo haiwezi kuwa effective.
Viongozi wanaweza wakajenga barabara, kama raia haijishurutishi kwa kufanya entretien vidogo vidogo, inaweza ikaribika mbio. Donc entretien inatokea kwa viongozi na kwa raia pia. Kwa hiyo wana raia katika mifereji kama mbele ya mlango yako unaona kwamba uchafu umeshakuwa mingi, mchanga ishakuwa mingi, kwa nini usipatile juhudi uweze kuiondoa ili tuone kama ile état yenye barabara iko ndani ibaki kwanza vile anatanda gisi wanaweza wakatengeneza.
Ya, huyu ni mwanasiasa Dieu-Merci anazungumza mengi ambayo hata kidogo na mimi pia yameniclick. Ni kweli Wakongomani tunapenda kushtumu sana serikali, tunasahau kwamba mambo mengine hata sisi raia tunatakiwa kuchangia. Mfano usafi, kuna majumba, kuna maduka, unasubiria kiongozi ndio aje mbele ya duka yako kufanya usafi, ni kitu ambacho hakieleweki, hakiwezekani. Hata mimi mwenyewe natakiwa kufanya usafi nyumbani, barabarani, mazingira, kwa sababu hata serikali ina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo bado tunaendelea na tutaongea na wengine ambao wapo kwa ajili ya siku ya leo. Barabara tunaendelea na tuliona si vyema kusema kwamba tunaweza tukatoka au kumalizia kwenye barabara hii bila kuonana na mwenyekiti au chef d'avenue wa mtaa huu. Kwa hiyo niko naye hapa, atatueleza ilikuwaje mpaka leo naye amekuja kujiunga na vijana ili kuja kusafisha mtaa wake. Chef d'avenue, habari yako?
Salama salama kabisa, tunafurahi sana na hii muungano wa watu wote kama vile Les Amis de Dieu Mwendo, Dieu-Merci, pamoja na Maître Libwe Majaribu Mfume Medar, na tunachangia sisi wote pamoja kufanya kazi, ni mzuri zaidi. Tunafurahi sana usafi, mvula inakuja na poromoka mzuri sana. En plus tuna encourager maire de quartier Songo Mama Marie kwa sababu anajua hii habari yote. Tulipata déjà nani autorisation na tuliiona na mama de la ville, maître, pardon, maire de la ville anajua hii habari yote, na kisi mko hapa mnatumika, kila kitu kinajulikana na leta. Kama vile mimi chef d'avenue wa Alpha tulijua tangia jana kama tutakuwa sisi wote hapa na tunachangia. Antuka hii vitu vinatoka mzuri sana na tutaendelea kutumika. Na président de jeunes wetu Alpha iko hapa, anapasha naye kusema kidogo tu kidogo tu sana juu ya avenue.
President de jeunes ndio huyu. Unasemaje?
Vraiment si tunashukuru kwa hii maendeleo yenye mnatuletea fondation ya mkubwa, tunasema asante sana kutusisimua. Ni kazi ya mzuri sana kutuunganisha siva vijana kutumikia nchi. Vraiment tunasema asante sana na maendeleo iendelee, isishie tu mu quartier Songo bali endelee mu zingine ma quartier.
Papa chef d'avenue wanasema wewe ndio unashindwa kufanya sensibilisation kwa watu wako, wewe ndio wanatupa uchafu sana humu. Inakuwa
Hawa watu tunawasikilia huruma, tena tunasikilia tena hasira kwa kuwafunga sana, kwa sababu tunapasha kuita police, tunapasha kuita batu ya hygiène kubakamata. Kila siku tunawaambia, na leo hivi wanatumika pamoja, biko déjà ndani, lakini ukiangalia ngambo ya huko utakutana kuna mama wanatumika kwa makazi yao na wanawake zaidi yuko kwa kiburi. Inafaa watawashughulikia sana, kwa sababu Wakongomani sasa tujui akili zao zinakuwa zinaenda namna gani.
acha tu niseme asante na courage pia.
Ndio, asante kwenu pia.
Hapa tayari niko naye mama ambaye ameamua kujitolea kuja kuungana na vijana wake kwa ajili ya usafi. Ni mwanamama ambaye ameonyesha mfano bora na atatueleza kwa nini yeye aliamua kujiunga na vijana. Habari yako mama?
Mzuri pa mama, niko bien.
Unaitwa nani?
Asmini Kisimba.
Asmini Kisimba, naona leo uko fiti, umeamua kuamka asubuhi na nguvu zote ili kuja kufanya usafi. Ilikuwaje mpaka na wewe uamue kuja kufanya usafi?
Niliamua kufanya usafi kwa sababu naona mwingine yetu iko uchafu tu sana. Wakati tulijiunga vijana wangu tunapenda tukie tutengeneze mwingine itoke chini. Najua na tuko hapa.
Wako wengine wa mama unasikia anakuambia mimi siwezi enda kufanya vile vile ni baba watoto. Unawashauri nini wale wa mama?
Wale mama wajui kitu. Maendeleo ya nchi na mzee na mtoto utapata kutumika.
Sasa kwa nini watu wengine wanasema hii kazi mimi kama raia siwezi nikaifanya, ni kazi ya serikali? Wale watu ambao wanakuwa wanashutumu serikali tu, wewe unaweza ukawashauri nini?
Wale ni wajinga kwa sababu nchi ni shebe wenyewe. Kama shebe wenyewe tuitengeneze haiwezi tengenezeka. Sasa hivi tunafanya hivi leo. Bengine wanaona si wanafurahi, kazi inaenda mzuri, kesho nao wanaweza jitolea nao wakakuya. Kwa sababu huko yuko wanapita wanasema ni wanafunzi, ni shirika fulani gani iko afanya hapa. Sasa na sisi tunajitolea, ni furaha sana kwa kutengeneza mgini yetu.
Na ni kipi unaweza ukamalizia kwa siku ya leo kwa hao vijana ambao waliamua kuja kujiunga na wewe kwa ajili ya kufanya usafi? Unaweza ukawaambia nini hao vijana?
Naambia asante sana na courage sana, tuendeleshe nchi yetu ya Uvira.
Katika watu ambao walijiunga kuja kufanya usafi, huyu ni mama ambaye amejitolea. Wako wengi, kuna wadada, kuna mabinti, wako wengi ambao waliamua kuja kujiunga na vijana, ila nampenda sana kwa sababu ni mmoja ambaye alionyesha mfano bora kwenye wamama wenzake. Acha niseme tu shukrani kwako.
Okay.
Huyu ambaye niko naye hapa ni kiongozi au msimamizi wa Fondation Maitre Libwe Mfumbe Medar. Atatuambia kwa nini naye yuko hapa leo.
Ndiyo, mimi nashukuru kwa kuwa mbele yako mama journaliste. Hii ni mpango ambayo tulikamata kwa ajili ya kusaidia mifereji ambayo inaongoza maji ya mvua katika barabara ya Route Mwami. Ndio tukapangilia katika fondation kama leo siku ya posho tarehe 7 tuje tukasaidia kuvidua ile mamifereji yote ili maji ikuwe inapita mzuri. Juu hii maji ilikuwa shaanza kusumbua wa voisin wa Route Mwami, na mnaona kazi ambayo yenye watu wa fondation walikuja kufanya na ni kizuri kabisa, mai itapita vizuri. Kwa nini Maitre Libwe aliwazia ile? Ndiyo, Maitre Libwe aliwahi kuwa administrateur wa territoire ya Uvira na alikuwa anapendelea maendeleo, na katika ile ile mawazo ya maendeleo, vision ya maendeleo, akaona vema hapana, mwingine yake ya Uvira leo ni vile, haiwezi bakia vile vile, ni lazima alete bitu ya changement, ya mabadiliko, na mabadiliko napasha kuanzia kwetu sisi raia na inapanda juu mpaka kungazi ya juu. Ndio maana leo tulisema hapana, leo muradi ya fondation tufanye salongo ya watu wote na mamambo wote wa fondation ili kusaidia Route Mwami.
Kipi unaweza wakaambia ma association, wakuu viongozi na magrupu mengine ambayo yanakaa kimya tu, hawataki kupiga jicho kwa ajili ya mji wetu wa Uvira?
Ndiyo, naanza kwa wakubwa. Ni kweli kutengeneza muji haiombi miaka, inaomba tu kuwa na nia, volonte. Kama piko nia, hakuna kitu ikaweza kashindikana. Libwe alifanya mambo makubwa sana, juu alikuwa na nia ya kutengeneza. Maitre Libwe na mpaka leo anaendelea kuwa na nia nzuri ya kutengeneza mji wetu wa Uvira. Na ndio maana ndaomba raia wote wa Uvira na viongozi wajiunge naye pamoja, ili pamoja tupate kusaidia hii mji wetu wa Uvira. Inakuwa vile, inakuwa ni kioo ambayo watu wote wako wanaangalilia ndani. Kwa leo kabisa mimi nasema tunaendelea na tutaishia hapa, na inanijenga sana kuangalia ingine miradi gani ambayo tutaweza tukafanya. Hatutaishia muruti Mwami tu, tutaangalia na marute zingine ambazo tutaweza tukasaidia ili kutengeneza.
AC Company TV, chaguo la wengi, tuko Route Mwami, barabara ya Mwami. Wewe kama ni mkaaji wa Uvira najua hapa unapafahamu, na huu ni kiongozi, ni kati ya vijana ambaye aliamua kuja kuungana nao kwa ajili ya kufanya usafi kwenye mji wetu wa Uvira. Acha niseme tu mpaka saizi uko kando ya TV yako ili kuangalia ni wapi tutakapoishia kwa siku ya leo. Harakati zinaendelea, usafi unaendelea, ila katika kupita pita kwetu nilikutana na mwanadada ambaye inasemekana kuwa ni mwanamuziki. Nimeshangaa kujikuta leo nakutana na superstar wa kike ambaye ameamua kujitoa na kuja kufanya usafi na vijana. Imependeza sana. Habari yako?
Ah, safi sana, salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Charlie la Charmante, Queen of Tanganyika.
Ah, okay, Charlie la Charmante huwa anapenda kumsikia, ila nimefurahi kukutana na wewe siku ya leo. Wewe ni mwanamuziki lakini naona leo umetoka kitofauti. Kwani ilikuwaje?
Mimi ni mwanamuziki ndio, na nimekuja hapa kusaidia, sio kuwasaidia watu na kujisaidia mimi mwenyewe, kwa sababu njia hii hata mimi naipitiaga sometime. Na kuna nyimbo yangu moja niliachia Superwoman. Nilisema mwanamke ni shujaa, mwanamke anaweza kufanya kila chochote ambacho mwanaume anaweza kukifanya, mwanamke naye ana uwezo wa kukifanya hicho kitu. Na ndio maana nimeamua leo kuja kuonesha kama niko Superwoman, naweza kufanya chochote kile ambacho mwanaume anaweza kukifanya.
Kipi ambacho unaweza ukawaambia wasanii wa kike wenzako ambao kidogo wao wanajifanya ni mastaa sana na waweza wakafanya kazi kama hizi, yani kuchukua beshi, kuingia humu mifereji, kujaa uchafu? Ni ujumbe gani unaweza kuwaambia mastaa wenzako?
Yeah, naweza tu kuambia kama so kama ukija hapa unafanya usafi ndo hautakuwa tena superstar. Ndo utazidi tena kuwa maarufu kushinda hata hivyo ulivyo. Tawaomba kama kuna kazi yoyote ambayo inahitajika wewe mwanamke kuwepo, inabidi tuwe aswa wasanii wa kike ambao wako hapa jijini Uvira, sitowataja lakini tawaomba nao siku nyingine waje wafanye kazi kama mimi, tafanya vizuri sana.
Na kwa mashabiki zako unasemaje?
So nawapenda sana, naamini kama watafurahi kuniona kama nikifanya usafi kama huu, Itawapendeza sana tena itaongeza nombo ya mashabiki wangu. Nawapenda sana, waendelee kunisapoti na tuko pamoja.
Charlie la Charmante, mwaka tunaelekea kumaliza, hakuna show yoyote, hakuna video nyipya?
Video ipo, show ipo, naandaa. Unajua project ni nyingi sana. Naandaa nyimbo yangu mpya ambayo Busempele. Yeah, naamini utajiuliza Busempele ndo nini? So naandaa nyimbo yangu mpya Busempele na naandaa tena nyimbo yangu mpya number 1. Donc itatoka tu hapa muima siku kiloko. Yeah, ndo hivyo nilipenda kuambia mashabiki wangu wakae tu mkono wa kulia, vinakuja, waende kwenye channel yangu ya YouTube, waka subscribe, yeah, waka like, itanipendeza sana.
Acha tu niseme big up sana, congratulations superwoman. Yeah, you are so super, you must be strong. Endelea kuwa hivyo. Hata niambie kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shambale Marco, naishi mu Avenue Alliance, niko president wa jeunesse mwile Avenue.
President wa jeunesse, yani wewe ni mkuu kiongozi wa vijana wa huyu mtaa, si ndio? Hao wa vijana na hao ambao walikuja kufanya kazi leo, je, walijiunga na vijana wenzako wa huyu mtaa?
Ndiyo, kwa sababu tumejiunga na vijana wengine na vijana wangu pia wako hapa na niko na secretary wangu hapa hivi, sote tumejiunga kwa kusaidiana kutoa uchafu mu makanevu.
Toa basi neno moja tu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya vijana ambao waliamua kujitolea kwa kufanya kazi ya leo. Neno moja tu kwako ndo tunaitaka wewe kama kiongozi wa vijana.
Mbo kama kwa siku ya leo mimi naweza kwanza kusema kwanza asante kwa sababu hii action yenyewe inaonekana hapa inafurahisha, na ninaweza kupongeza vijana ambao walifika na wapongeza sana kwa sababu hili ni jambo la muhimu sana. Tunasaidia mwingine wetu, tunajiepusha na mambo mengi kuhusu kutoa hii uchafu. Kwanza tunajikinga na magonjwa fulani, sababu hii uchafu inaleta magonjwa, inafuga maimbu, inafuga mamikrobe tofauti, na kwa kutoa hivi inakuwa inatusaidia na kwa kusafisha tena nchi yetu.
Acha tu niseme kwamba mpenzi wa vipindi vya AC Company, kipindi hichi kilikuwa ni kipindi ambacho kinaitwa Uzalendo, na hao ambao unaona wakusikia leo hapa ni wazalendo. Na niseme tu kwamba ni hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi hichi ambacho kilikuwa kinaletwa nami mtangazaji wako La Blonde Divin Mariana, akishindikizwa na kuongozwa na Abema Charles. Tukutane kwa wiki ijayo. Bye bye.